Katika darasa Yahya Hajuri fi tafsiri Ibn Kathir, katika tafsiri ya Ibn Kathir li surati Yusuf alayhi salam, ya surati Yusuf alayhi salam, musajjalun bi sautihi, iliyosajiliwa kwa sauti yake. Anasema hivi Hajuri, Ibn Adam al-awwal, mtoto wa Adamu wa kwanza, irtadda wa kafara billah, ameritadi na amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamala min awzari jami'i al-umam, na amebeba madhambi ya umma zote. Asbaha min al-khasirina binafsi al-Qur'ani, amekuwa ni miongoni mwenye hasara kwa dalili za Qur'an, kwa dalili ya Qur'an. Maneno ya kinyaa haya, maneno ya kinyaa. Astaghfirullah biqiraati, astaghfirullah biqiraati, lakini hakuna budi kuyasoma kwa ajili ya kubainisha haki. Maneno machafu. Hajuri wakati anasherehesha surati Yusuf aliyosema vibaya watoto wa Nabii Yakobo ambao ni kaka zake Nabii Yusuf alayhi salam. Mwisho wa maelezo yake juu ya husna akasema Hajuri, mtoto wa kwanza wa Nabii Adam ni kafiri murtadi. Ibn Adam al-awwal, mtoto wa kwanza wa Adam, irtadda wa kafara billah, ni kafiri amemkufuru Allah na amertadi. Hujuri akamkufurisha na kumtoa katika Uislamu na akamhukumu kwamba ni mtu wa motoni milele daima. Akamhukumu mtoto wa Adam wa kwanza kuwa ni mtu wa motoni milele daima. Huu ni ukhawari, hii ni takfiri. Hii amefanya Hajuri hapa ni ukhawari, na hii ni takfiri. Anamkufurisha Muislamu kwa sababu ya madhambi yake. Huu ni ukhawari, huu ni urogo. Kwa ukweli, katika ya Mombasa kuliwepo na mtu mmoja kwa rogo akiwakufurisha Waislamu kwa sababu ya madhambi. Sasa hatujajua nani amestafidi kwa mwenzake, ni Hujuri kastafidi kwa rogo au rogo Abdirogo amestafidi kwa Hajuri. Hakuna mwanawachuoni wa Kiislamu amesema maneno mfano wa maneno ya Hajuri ya kikhawari na takfiri dhidi ya mtoto wa kwanza wa Nabii Adam alayhi salam. Hakuna mwanawachuoni. Na ifahamike kwamba mtoto huyo wa Nabii Adam alifanya madhambi ya kumuua kaka yake bila ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, watla alaihim, wasomee wao, naba ibnai Adam, habari za watoto wawili wa Adam, bilhaq, wasomee kwa haki, idh qarraba qurbanan, pindi walipotoa kila mmoja kitu min malihi liqasdi taqarrubi ila Allah, kitu katika mali yao kusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuqubila min ahadihima, akakubaliwa mmoja wao kila alichokitoa. Walam yutaqabbal min al-akhari, na hakukubaliwa mwingine. Qala, akasema yule ambaye alikubaliwa, la aktulannak, nitakuua. Qala, akasema yule aliyekubaliwa, innama yataqabbalu Allah min almuttaqin, hakika anawakubalia Allah sadaka zao wale ambao ni miongoni wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. La in basatta ilayya yadak, ukikunjua kwangu mimi mkono wako, litakulani, ili uniue.
Mimi si mwenye kukunjua mkono wangu ilaik, kwako wewe, liaktulak, ili nikuue. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah mola wa walimwengu wote. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, mimi nataka ubebe dhambi zako, dhambi zangu na dhambi zako. Fatakuna min ashabi nar, ili uwe ni miongoni mwa watu wa motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin, na hayo ni malipo ya madhalim. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, basi nafsi yake ikampelekea kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua. Faasbaha min alkhasirin, na akawa ni miongoni mwa wenye hasara. Ndugu yangu Muislamu, itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake ni kwamba Muislamu hakufurishi kwa kufanya maasi, kwa kufanya madhambi. Sasa mtoto wa Adam amefanya maasi, amempiga ndugu yake akafa. Huyu ni Muislamu aliyefanya maasi. Lakini mwangalieni Hajuri alivyokuwa ajue akida ya salaf, akida ya Ahlusunna wal Jamaa, anamkufurisha na kumtoa katika Uislamu. Huu ni ukhawariji, huu ni urogo, huu ni utakfiri. Anasema Ibn Adam al-awwal, mtoto wa Adamu wa kwanza, irtadda wa kafara billah, amemkufuru Allah na amertadi. Hayo ni maneno ya Hajuri na huo ndio utakfiri wake.